Kikosi cha Simba kimetua hapo uwanja wa Julius Nyerere International Airport kutokea mkoani Mbeya. Joshua Onyango Cheng na nyota wengine kule unaoona Clatous Chota Chama, Erasto Edward Nyoni, Mzamiru Yassin wakitoka hapo uwanja wa ndege wa International Julius Nyerere Dar es Salaam. Nyota hao wengine ambao wanazidi kutoka kwenye uwanja wa ndege, yuko pale Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kapteni msaidizi wa Simba Sports. Nikumbushe tu ni wametoka kucheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara leo majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, mchezo ambao umetamatika kwa Simba kumaliza kwa sare pamoja na Mbeya City 1-1 wakitoshana kweli. Simba alikuwa ugenini kule mkoani Mbeya. Wengine hao Jonas Gerard Nungu Nungu na Sor Kapama wakiongozana hapo taratibu kutua hapa Dar es Salaam, Nungu Nungu pamoja na Nasor Kapama hao. Namuona hapo ni captain msaidizi wa Simba Sports Mohamed Hussein Zimbwe Junior almaarufu Tshabalala. Taratibu na akiwa anashuka hapa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport. Beno Kakolanya golikipa namba 2 wa klabu ya Simba na akitoka taratibu kabisa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport kutokea kule mkoani Mbeya. Ali Salum golikipa namba 3 wa klabu ya Simba huyo naye akitoka kwa utaratibu. Kennedy Wilson Juma pamoja na Kibu Dennis Prosper. Hawa wawili unaona hapo Dancing Rasta Kibu D pamoja na Kennedy Wilson Juma, hawa wakitoka kule. Nasor yuko hapo pia, Victor Patrick Yapan nyota wa zamani wa Coastal Union ya pale Tanga akitoka kwa utaratibu kweli kweli, na nyota wengine Augustine Okra huyo hapo naye akitoka kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport. Augustine Okra kama unavyomuona hapo kwa utulivu kweli kweli. Official zao, official huyo mtakwimu wa Simba akipita hapo pamoja na Moses Phiri, Zambian International Phiri Moses, striker wa Simba na top scorer wa Simba akiwa na idadi ya magoli 6. Nyota wengine hao Gadiel Michael Kamagi akiongozana na Habibi Kyombo. Nyuma yao kwa utulivu kabisa unamuona Enoki Nonga Baka Varane, huyo hapo Enoki Nonga Baka Varane. Taratibu nikukumbushe tu hawa wametokea kule mkoani Mbeya kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa ugenini dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao umetamatika hii leo majira ya saa 10 za alasiri kwa kutoshana nguvu 1-1. Unayemuona hapo ni nyota wa zamani wa Hilal yuko hapo Momo Utara, Mohamed Utara anamuita Momo, yuko pia hapo. Kule kwa mbali unamuona meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali. Huyo hapa John Raphael Bocco Papa. Na akirejea kwa utulivu. Nyuma yake kuna yuko Pape Ousmane Sakho, huyo hapo unampata kwa utulivu kweli kweli. Hawa ni klabu ya Simba ambao wametua hapa Julius Nyerere International Airport kutokea kule mkoani Mbeya kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao umechezwa hii leo majira ya saa 10 kamili za alasiri, mchezo ambao umetamatika kwa sare ya kutoshana nguvu goli 1-1. Mpenja TV tumewapokea na hapa ni Julius Nyerere International Airport. Wamerudi, wametua Dar es Salaam leo leo kwa ajili ya kuendelea na mipango mingine. Ifikapo hapo kesho wataingia uwanja wa mazoezi. Umewaona nyota mmoja baada ya mwingine ambao wametua, na pia utajaliwa kusikia maoni yao kwenye kile ambacho tutakwenda kuchagiza. Hii ni Mpenja TV na hawa ni Simba. Tuko airport hapa.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana.
Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.